Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya namna mbalimbali yanayohusu masuala yetu ya tiba za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kushiriki katika channel yetu hii, nakusihi sana usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo litapata kukufunza namna ambavyo unavyoweza kujitibia tatizo la jini mahaba. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na tatizo la jini mahaba, basi hii ni dawa yake mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia kwa kuondoa tatizo la jini mahaba katika mwili wako au aidha katika maisha yako. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa wewe kufanya basi ni makusanyo ya dawa tatu muhimu. Dawa ya kwanza kabisa, tafuta dawa ambayo inaitwa halititi. Na dawa ya pili, tafuta unga wa kitunguu swaumu. Ukikosa unga wa kitunguu swaumu, basi chukua kitunguu swaumu chenyewe kibichi, ukitwange na maganda yake ili uweze kupata tope tope au unga wa kitunguu swaumu wenyewe. Baada ya hapo, utatafuta na miski ya rangi nyeupe, miski ya rangi nyeupe iliyokuwa origin. Hivi vitu vitatu pindi utakapokuwa umevipata, basi utavichukua vyote kwa pamoja, utavichanganya: halititi, unga wa kitunguu swaumu pamoja na mafuta ya miski nyeupe. Utachanganya kwa pamoja, na kisha baada ya kuwa umechanganya kwa pamoja, basi utatumia kujifusha. Kujifusha bimana ni nyungu, utajifusha nyungu. Utachukua hivyo vitu vyako vyote vitatu, utavichanganya, utaweka katika sufuria, utachemsha kwa maji ya moto. Bimana utachukua, utaipika hiyo dawa yako kwa kuchemsha, alafu baada ya kuwa imeshachemka huo mchanganyiko wako, utajifunika na shuka ili ujifushe hiyo dawa, lengo na makusudio ipate kuingia katika mwili wako. Utakapojifusha, basi lile jasho taka la jini mahaba litaondoka katika mwili wako. Pia dawa hiyo itaingia katika kila sehemu ya kiungo cha mwili wako ili kuweza kumkera na kumbughdhi huyo jini huyo ili aweze kuondokea katika mwili wako. Hii ni dawa muhimu sana na itakusaidia kwa kuweza kumuondosha jini shetani wa kimahaba katika mwili wako. Tumia kujifusha asubuhi na jioni kwa muda wa wiki mbili, bimaana siku 14 mfululizo. Kama utakuwa una maswali, una maoni, basi waweza kuacha maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini, na kama unahitajia namba zangu za simu basi zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen pia namba zangu zinapita. Lau kama uko Dar es Salaam, basi unaweza ukafika katika mji wa Tegeta jijini Dar es Salaam, utakutana na mie Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.